Nanukuu. Katika website ya Fawaidu Salafia nimepata kuona makala yenye ujumbe na nasaha kwa maadmini au viongozi wa magrupu na wanagrupu wenyewe, inayosema hivi: Nasaha fupi kwa maadmini au viongozi wa magrupu na wanagrupu. Kuna baadhi ya watu hudhania kuwa wingi wa faida zinazorushwa na kuwa na memba wengi hulifanya grupu lake likapambanuka na magrupu mengine na linakuwa na athari kubwa, na wengine wakawa wanaenda mbio ili wapate memba wengi, na wala hawajui kuwa kurusha faida nyingi za kielimu ni kujizidishia hoja juu yao siku ya Kiyama, kwa sababu elimu ni hoja kwa watu wake siku ya Kiyama. Qala Ash-Sha'bi rahimahullah, amesema Ash-Sha'bi Allah amrahamu, laitani lam akun alimtu min hadha al-ilmu shay'a, laiti mimi ningekuwa si mwenye kujua chochote katika hii elimu. Qala Adh-Dhahabi mu'allaqa, akasema Adh-Dhahabi Allah amrahamu, hali ya kuyawekea maelezo mafupi maneno haya. Qultu li'annahu hujjatan 'ala al-ilmi fayanbaghi an ya'malu bihi wa yunabbihu al-jahilu fayamurahu wa yanhahu. Nikasema, yani Adh-Dhahabi, kwa sababu hiyo elimu ni hoja juu ya mwanachuoni, basi inatakikana aifanyie kazi na amzindue mjinga na amkataze na kumamrisha. Na kwa sababu hiyo elimu hudhaniwa kuwa mhusika hatutakasa nia yake katika hiyo elimu, na akajifaharisha nayo na akafanya mijadala kwa hiyo elimu ili apate cheo au dunia yenye kuisha. Maelezo ya mfasiri. Na faida zinaporushwa kwa wingi, watu hushindwa kusoma na kufanyia kazi. Mfano, kumerushwa faida nyingi katika grupu, wana grupu wanashindwa kujua faida ipi ifanyie kazi na kuzipinda nafsi zao kwa kuitekeleza. Tutambue kuwa makusudio si kusambaza faida tu, bali makusudio ni kufanyia kazi kile kinachosambazwa. Basi faida moja unayoisambaza ikaleta athari katika nyoyo na ikamfanya mtu amwogope Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya matendo mema ni bora zaidi kwako kuliko kusambaza faida 100 na zote zikawa ni hoja juu yetu na hasara juu yetu siku ya Kiyama. Mwisho, kuifanyia kazi elimu ndilo jambo linalotakikana katika dini, ama maneno mengine hayazingatiwi ila yatakapothibitishwa ukweli wake kwa matendo. Na kama mtu hakuifanyia kazi elimu yake, basi elimu hiyo itamfikisha pabaya mhusika, na pia yule atakayesikia elimu hiyo, kwa sababu yule atakayesikia jambo la kielimu kama ni la wajibu basi anawajibika kulitekeleza, na kama ni katazo la uharamu basi anawajibika kuliacha. Kwa hiyo kila memba wa grupu ajue kuwa pindi anaposoma ujumbe kutoka katika grupu au anaposikiliza audio, basi ajue kuwa anatakiwa akifanyie kazi hicho alichokifahamu, na hilo ndilo kusudio la elimu. Na maadmini wa magrupu wasimamie magrupu yao, ikiwezekana waweke kiwango maalum cha kutuma audio au makala kwa siku ili faida ipatikane. Na pia nawakumbusha umuhimu kufanya matendo kwa ajili ya Allah, yaani kwa ikhlas, ili matendo yetu yawe na athari katika nyoyo za watu, kama alivyosema mmoja katika wanafunzi wa masahaba, Allah amrahamu, maneno yanapotoka moyoni huingia moyoni moja kwa moja, na yanapotoka ulimini pekee hayavuki masikio. Albayanu watabyin. Maana yake unapozungumza maneno kwa ikhlasi moja kwa moja huwaathiri wale unawaambia, lakini unapozungumza bila ikhlas maneno yako yanaishia masikioni mwao tu. Tunamwomba Allah ulinzi na salama.
Mfasiri Abu Thuraya Ismail Saif Mbonde Ash-Shafi'i, mwandaaji Fawaidu Salafia.net. Mwisho wa kunukuu. Hivyo wana grupu, maadmini wa magrupu na wale wenye kusambaza faida mbalimbali za kielimu wazingatie, kwani elimu ni hoja juu yako, elimu ni hoja dhidi yako. Wassalam.